Hazina mamlaka juu yako.
Have no power upon you.
Kwa uhalisia haziko tena.
In surely, they are no longer there.
Na tukasema pia damu ya Yesu imetufanya tuanze kuishi chini ya mbingu zilizo wazi, kwa sababu Yesu Kristo kwa damu yake alifufuka
And we also said that the blood of Jesus, it has made us to live under the heaven which are open, because Jesus Christ, through his blood, he resurrected
akapaa juu,
and ascended to heaven.
na alivyokuwa anapaa juu alipaa pamoja na sisi.
And when he was ascending to heaven, he went together with us.
Lakini kilichompa nguvu ya kushinda roho zilizokuweko kwenye anga,
What gave him power to overcome the prince of the air.
kile kilichoandikwa kwenye Biblia kitabu cha Waefeso 2,
In Ephesians chapter 2,
yule aitwaye mfalme wa uwezo wa anga,
the king of the prince of the air, that one, was overcame,
yule alishindwa pamoja na wengine wote alioko pamoja naye kumzuia Yesu kwa sababu ya ile damu.
and together all with him to stop Jesus because of that blood.
Kwa hiyo akapita mpaka juu sana, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na hajaketi pale peke yake, ameketi pale pamoja na sisi.
So he went out unto the high places, sitting at the right hand of the Father. Not only sitting there himself, he is there together with us.
Yaani kwa lugha nyingine, yule mwanadamu Yesu ameketi katika uwepo wa Mungu kwa niaba ya kila mmoja wetu.
In other words, the man Jesus, he's in the presence of God on behalf of every one of us.
Na unaelewa kilichofanya hilo litokee ni damu ya Yesu.
What made that to happen, is the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitakusomea tena
I'm going to read to you again
kile kilichoandikwa kwenye Biblia
what is written in the Bible,
inayoitwa Neno,
Neno translation.
maandiko mawili,
I'll read for you two scriptures.
halafu tutatafakari shukurani.
We shall meditate upon thanksgiving.
Na shukurani yetu kabla ya mambo mengine itatafakari kazi ya Yesu ya msalabani.
In our thanksgiving today, before any other thing, it will be meditated the work of Jesus of the cross.
Ni lazima kila muumini katika Mungu atambue kikamilifu nini kimefanyika
It's a must for every believer in God to acknowledge completely what was really done
kwa ajili yetu pale msalabani.
for us upon that cross.
Na haya yote yamebebwa na damu.
And all these, they are carried by the blood.
You must appreciate in fullness
Ni lazima utambue kikamilifu
what has been done on the cross
kilichofanywa pale msalabani,
as Jesus died
ambapo Yesu alikufa,
and again rose from the dead.
lakini tena akafufuka kutoka kwa wafu.
The power of the blood is not only in his death, is not only through his death, is not only by his death, but is also through his resurrection.
Ile nguvu ya damu haipo tu katika mauti yake, haipo tu kupitia mauti yake, haipo tu kwa damu yake, lakini pia ni kupitia ufufuo wake pia.
And even as we observe the Lord's table,
Hata tunapokuwa tunashiriki ile meza ya Bwana, hatufanyi tu,
we don't only appreciate his death, we also appreciate his resurrection.
hatutambui tu mauti yake, tunatambua na ufufuo wake pia.
Now this morning, as you partake of the bread and partake of the cup, appreciate in fullness that Jesus died for you
Sasa asubuhi leo tunapokwenda kushiriki ule mkate na kushiriki na kile kikombe, hebu tambua kikamilifu kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili yako
and he broke all curses and brought you to have an access to the presence of God.
na akavunja laana zote, akakuleta wewe uweze kuingia katika uwepo wa Mungu.
And therefore you are living under an opened heaven.
Maana yake unaishi chini ya mbingu zilizo wazi.
And hell has no power over you.
Kuzimu haina nguvu juu yako.
And the devil has no power on you.
Shetani hana nguvu hata juu yako pia.
You exercise dominion
Unatumia nguvu yako ya mamlaka
as Adam was, even more.
kama Adamu alivyokuwa, hata naye zaidi.
You can exercise dominion
Unaweza kutumia nguvu yako ya utawala
if you have knowledge,
kama unayo maarifa kamili, kama pia unayo imani
you have faith in what was done to you
kwa kile ambacho kilifanya kwa niaba yako
through the death and the resurrection of Jesus Christ.
kupitia mauti na ufufuo wa Yesu Kristo.
Can you shout hallelujah?
Sema hallelujah.
Amen.
Amen.
Now let me read
Naomba sasa nisome.
two verses for you
Nikusomee mistari miwili tu
from the book of Hebrews.
kutoka kwenye kile kitabu cha Waebrania.
Hallelujah.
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 The book of Hebrews chapter 9.
Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 9.
Kutoka kwenye tafsiri hii ya Biblia ya kitabu cha Waebrania
From this translation in the book of Hebrew
inayoitwa Neno,
called Neno Translation,
nataka tuanze kuangalia kutoka mstari wa 11.
I want us to see from verses 11.
Biblia inasema,
The Bible says,
Kristo alipokuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema
when Christ came as a high priest of good things,
ambayo tayari yameshawasili, alipitia kwenye hema iliyokuu zaidi na bora zaidi, ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya binadamu.
which have come, he went through a perfect tabernacle and better one, which was not made by man's hands,
Hii ni kusema ambayo ni sehemu ya uumbaji huu.
is to say, it is part of creation.
Hakuingia kwa njia ya damu ya mbuzi na ya
He did not enter by the blood of animals.
lakini aliingia patakatifu pa patakatifu.
He went to the Holy of Holies.
Niongeze maneno yangu mwenyewe hapo, kama kuhani mkuu wa wakati wa Israeli alivyokuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, yule alitumia damu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, lakini Yesu ameingia patakatifu pa patakatifu kwa hekalu au hema ya ibada ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, imetengenezwa na Mungu mwenyewe.
Let me add my words. Like the high priest of the Israelites, how he entered the Holy of Holies, he used the blood of bullocks and goats, even the rams. Jesus entered the Holy of Holies by the temple or the tabernacle, not made by the hands of men, but by God himself.
Kwenye hiyo hema ameingia patakatifu pa patakatifu akitumia damu yake mwenyewe,
In the tabernacle, he has gone to the Holy of Holies using his own blood.
na aliingia mara moja tu.
And he entered once.
Kwa nini?
Why?
Damu yake ni ya milele.
Because his blood is eternal.
Damu yake ni bora zaidi ya damu ya mwanadamu, damu ya ng'ombe,
His blood is better than the blood of man. The blood of bullocks, goats, and rams.
mbuzi na kondoo. Kwa hiyo aliingia mara moja tu,
So he entered only once
kwa sababu yeye pia ni mwenye haki.
because he also is a righteous.
Hawa wengine waliingia mara nyingi kwa sababu kile kilichokuwa kinafanyika hakikukamilisha kazi iliyokusudiwa, halafu hakikuwa kikamilifu.
Others, they entered many times. What was being done did not complete the intended work. It was not perfected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na aliingia alipata kitu kinachoitwa ukombozi wa milele.
When he entered, he got the eternal redemption.
Ndicho hiki nilichokuwa nimesema ningezungumza siku ya Alhamisi, nikiwa nimesahau kwamba kungekuwa na ibada ya kuweka wakfu watumishi wa Mungu.
It's what I said I was speaking on Thursday. I forgot there was a service of ordaining men of God.
Sasa somo hili tutakwenda nalo Alhamisi na ni Jumanne na Alhamisi ya wiki inayokuja.
Now this message, it will be on Tuesday and Thursday.
Damu ya mbuzi na ya mafahali na majivu ya mitamba yaliyonyunyizwa wale waliokuwa najisi kwa taratibu za kiibada viliwatakasa hata kuwaondolea uchafu wa nje.
Blood of the bullocks and the goats and of the goats, they were cleaned to remove all the dirt of flesh.
Basi ni zaidi damu ya Yesu Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na waa, itatusafisha dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo mauti, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
How much more the blood of Christ, who the eternal Spirit offered himself without spot to God to be a spotless sacrifice. It will purge our conscience from the works of dead to serve the living God.
Ina maana kwamba ukitambua kwamba Yesu ameenda katika uwepo wa Mungu
It means that when you know that Jesus is in the presence of God
kwa damu yake mwenyewe kwa niaba yako, Unajua yule kuhani wakati wa Israeli alikuwa anaenda kufanya nini?
with his own blood on your behalf, What was he going to do, the high priest?
Kutengeneza upatanisho kati ya Mungu na taifa.
To atone between God and the nation.
Yesu naye ameenda kwenye uwepo wa Mungu kutengeneza upatanisho kati ya wanadamu wote pamoja na Waisraeli na wanadamu wengine wote, wazungu, weusi, Waarabu, Wachina, Wajapani, kwa ujumla wanadamu wote waliotangulia kuzaliwa toka Adamu mpaka mwisho wa zama.
Jesus has gone to the presence of God to bring atonement between all men, together the Israelites, and all other men, the whites, the black, the Arabs, the Chinese, the Japanese, all the people who came before Adam until the end of the age.
Damu yake Yesu imefanya upatanisho, na ndio maana unaitwa ukombozi wa milele.
His blood, Jesus, it has brought atonement. That is called redemption of eternity.
Sasa kwa sababu hiyo, kwa kuwa ile damu hunena mbele za Mungu, hiyo damu hunena mbele za Ibilisi, ikamnyamazisha, maana ana kidomodomo sana kwa Mungu mwenyewe na kwetu, akituhukumu juu ya dhambi mbalimbali, juu ya makosa mbalimbali, lakini damu inanena.
Because of that, because the blood speaks before the Lord, it speaks before Satan. It muzzled him up. He has a mouth before God, even to us, judging us upon every kind of sin, upon different wickedness. But the blood, it speaks.
Kwa hiyo inaponena inamnyamazisha shetani, lakini haishii hapo tu, ile damu inanena kwako pia.
When it speaks, it muzzles the Satan. It does not end there. It speaks unto you too.
Kwa hiyo inaifanya nafsi yako itambue sina hatia.
It makes your soul to acknowledge, I don't have any guilt.
Hallelujah. It makes your soul to understand I'm acquitted, I'm no longer guilty, I'm free.
Inaifanya nafsi yako kuelewa kwamba sina hatia, kwamba sina hatia, niko huru.
And this is by the decree of the righteous judge in heaven, God himself.
Na hii ni kwa tamko la jaji mwenye haki mbinguni, Mungu mwenyewe.
Can you say amen, somebody? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hiyo damu inanena kwa Mungu juu ya haki tuliyopokea, na hiyo damu inanena kwetu juu ya haki tuliyonunuliwa kwa mauti ya Kristo, na hiyo damu inanena kwa Ibilisi yale ambayo Kristo ametutendea, na kwa hiyo kumzuia, kumnyang'anya nguvu asifanye chochote juu yetu Ibilisi.
That blood, it speaks before God about what you have received, the righteous. The blood speaks to us too. The righteous we have bought, being bought for by the death of Jesus. And that blood, it speaks to Satan too. What Christ has done to us to stop him, to take him power, not to do anything upon us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninakukumbusha tu kila ambacho tulishaanza kukiona, na kitu uwe unakitumia wakati wa ibada yoyote.
I'm trying to remind you what you already seen. Use it in any service that you do.
Hivi unajua ibada zetu zinakuwa hazina nguvu?
I don't have power.
Sizungumzi juu ya mambo unayoyaona kwa macho.
I don't think what you see by your eyes.
Ibada zetu zinakuwa hazina nguvu kwa sababu bado mioyo yetu inajisikia hatia.
But they tend to not have power because our hearts, they feel guilty.
Dhamiri zetu bado zinakumbuka nilivyotoa mimba.
Our conscience. Remember how I aborted.
Bado zinakumbuka vile nilivyofitini mtu.
They still remember how I did something unto somebody else.
Bado zinakumbuka vile nilivyoiba fedha ya mwajiri.
They still remember how I stole the money.
Bado zinakumbuka vile ambavyo nilienda kwa mke wa jirani.
They still remember how I went to my neighbor's husband.
Sasa ukikumbuka na ukaitamka vile ilivyo juu ya nafsi yako mwenyewe, damu ya Yesu ya kutakasa, damu ya Yesu ya kupa ujasiri wa kufika mbele za Mungu, kwa sababu inatakasa dhamiri yako.
Once you remember those things and you speak how it is upon your own soul, the blood cleanses you. It gives you boldness to go before God because it cleanses your conscience.
Sasa dhamiri ndio inayoweka hali ya kujua nina hatia au sina hatia.
It's not to keep you being guilty or you're acquitted.
Sasa hiyo dhamiri inatakaswa,
Now, the conscience is being purged.
na kama dhamiri inatakaswa, nitaenda kwenye uwepo wa Mungu kwa ujasiri.
And it is being purged. I got the presence of God in boldness.
Siku moja niliwaambia hivi, hata Mungu akisema
One day I told you, even if God says
kuingia mbinguni ni ruhusa, ruksa kila mtu aingie.
Entering in heaven is free. Everyone enter in heaven.
Kuna watu hawataweza kuingia.
Some people won't be able to enter.
Kwa nini? Unajua, dhamiri zao watajiona ni wachafu, watashindwa.
You know why? Because they are conscious. They will think they're dirty. They will fail.
Wewe tafakari tu kwenye mambo hata ya kidunia.
Think about just the worldly things.
Yaani mtu mwingine anaweza akaambiwa, anajisikia anapenda wewe uolewe na huyu, anasema mimi siwezi, kwa sababu yuko juu sana.
Somebody can be told, they just feel they love to be married by this person. You say, I can't. Because they are above.
Ngazi yake ya kijamii, ngazi yake ya maisha na mambo mengine yote iko juu sana.
They are standard in the society. They live in their lives in other things. They are very, very high.
Kwa hiyo hata kama hata ninyanyasa, nitakuwa najiona ni sisimizi mbele yake.
Even if they won't torment me, I'll just feel inferior before him.
Stories za wanadamu zinatueleza mambo kama hayo.
The stories tell us about these things.
Inatuonyesha ukweli ya kwamba wako wanadamu hawatakuwa na ujasiri wa kukaa katika uwepo wa Mungu.
Shows the truth that there are men who won't have boldness to be in the presence of God.
Ndiyo maana Adamu alimkimbia Mungu.
That's why Adam ran away from God.
Ndiyo maana ibada zenye uwepo halisi wa Mungu watu wengi hawazipendi.
The service having presence of God. Many people don't love them.
Huwezi kukuta watu wanakwenda kwa wingi mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu wa kweli, ila kwenye mambo yanayofanania.
Come and people go in where there is the true presence of God. But in other things which are alike.
Unajua, hauhitaji kuambiwa dhambi.
You don't need to be told sin.
Unachotakiwa ufike palipo na uwepo wa Mungu wa kweli.
What you need, where there is the presence of God.
Roho yako yenyewe inasema dhambi, nina dhambi, sistahili kusogea.
Your spirit will say sin. I am sinning. I'm not worthy to even come close.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unakaa nje ya hekalu, huingii ndani ili kuabudu.
That way, you stay out of the tabernacle. You're not entering inside to worship.
Kisa dhamiri yako.
Why? You're conscious.
Yaani unaweza ukawepo kwenye ibada kama hii, lakini wakati Mungu anashuka, wewe unatengwa.
You can be in a service like this. While God is descending, you're being separated.
Kinachokutenga ni nini?
What is separating you?
Dhamiri yako.
It is your conscience.
Wakati watu wanaingia katika uwepo, wewe unashindwa.
When others are entering in the presence, for you, you fail.
Kwa nini?
Why?
Unajisikia hatia.
You feel guilty.
Sasa hiyo hali inaondolewa na damu ya Yesu.
It is being taken away by the blood of Jesus.
Kwa twaweza kwenda kwenye uwepo wa Mungu wakati wa kusifu, kwenye uwepo wa Mungu wakati wa kuomba, kwenye uwepo wa Mungu wakati wa kulisikia neno, kama tutapokea hii sehemu ya utendaji wa damu ya Yesu inayotakasa dhamiri zetu.
You can be in the presence of God in praise, or in the time of prayer, or in the time of hearing His word. If only we receive this part of the working with the blood of Jesus, which purges our conscience.
Hiyo ni nguvu ya damu.
That is the power of the blood.
Na hiyo ndio nilisema siku ya Jumanne.
It's what I said on Tuesday.
Kwa nguvu ya damu hiyo ndipo twaweza kujitoa kwa maombi, twaweza kujitoa kwa sifa na ibada.
By the power of that blood, we can give ourselves for prayers. We can give ourselves for praise and worship.
Maana dhabihu zetu zozote hazikubaliki mbele za Mungu bila nguvu ya damu ya Yesu.
Because any of our sacrifice not accepted before God without the power of the blood of Jesus.
Unajua hata sadaka unayotoa unaitoa katika kuitikia alichofanya Kristo msalabani.
Even the offering that you give is responding what Jesus did upon the cross.
Kwa hiyo haina maana kama haitakuwa katika imani ya kwamba Kristo ni dhabihu iliyotangulia ili wewe ukubaliwe na dhabihu zako zikubaliwe.
It does not really mean even to be in the faith that Jesus is a sacrifice which went ahead for you to be accepted and your sacrifice to be accepted.
Maana Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro,
Because the Bible says in 1 Peter
waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5,
chapter 2 and verse 5,
neno linasema hapo maneno ya ajabu sana.
they speak very amazing words.
Hapa na wakumbusha tu ili tuweze kwenda mbele za Mungu kumtolea dhabihu ya shukrani.
I'm just reminding so you can go before the Lord to give the sacrifice of thanksgiving.
Lakini dhabihu zetu ziwe na nguvu, tujue hiki.
For them to have power, let us first know this.
Angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 5.
First Epistle of Peter, chapter 2, verses 5.
Ndio nikawa najiuliza kwa nini watu wengine anaweza hata akafunga, anaweza hata akatoa sadaka kubwa, lakini matokeo madogo.
Why other people, they can fast, they can give big offerings, but they see small results.
Lakini mtu mwingine anafanya hivyo hivyo, matokeo makubwa.
But somebody else, they do the same, they have great results.
Kwani Mungu ana upendeleo?
Is God a respecter of man?
Hapana.
No.
Ni lazima yale mambo mawili niliyoyasema,
It's something that two things I have spoken.
na la tatu ni meza ya Bwana, uwe unayatenda siku zote.
And the third is the Lord's table. You must be doing them daily.
Uwe na imani katika damu, na ili damu ifanye kazi kwenye maisha yako, kwa kuwa unaamini, lazima uwe unasema, lazima uwe unayasema yale unaamini yametendwa kwenye maisha yako.
Have the faith in the blood. And for the blood to work in your life, because you believe, you must confess. You must be confessing what you believe was done in your life.
Halafu lazima uwe na ufahamu, uwe na ufahamu ya kwamba damu imefanya nini.
You have the understanding too. Have the understanding too that what the blood has done.
Basi moja kwa moja damu inaanza kufanya kazi.
One way, the blood will begin to work.
Sasa inasemaje Biblia?
What does the Bible say?
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 5 anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
1 Peter 2:5. You also as living stones are built a spiritual house to be holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ.
Kama vile kuhani mkuu na makuhani wengine hawakuruhusiwa kufika kwenye uwepo wa Mungu isipokuwa kwa damu ya kondoo, damu ya ng'ombe na mbuzi, na ile damu ilinyunyizwa.
Like how the high priest and other priests, they couldn't go to the presence of God without the blood of the ram or goat and bullock. That blood was being sprinkled.
Vivyo hivyo wewe ambavyo umefanywa kuwa kuhani, hauendi katika uwepo wa Mungu ukakubalika bila damu ya Yesu.
How you're made to be a priest, you don't want the presence of God to be accepted without the blood of Jesus.
Sasa elewa, unavyokuja na sadaka, huji kutenda tendo la kidini, huji kutimiza ibada, kutimiza ratiba, unakuja kutoa dhabihu kwa Mungu.
No, you're not doing a religious thing. You're not fulfilling the service or the timetable. You're giving a sacrifice to God.
Sasa hiyo dhabihu kwa Mungu lazima ikubalike, na ili ikubalike lazima iwe kupitia Yesu Kristo.
The sacrifice to God, it must be acceptable. It must be through Jesus Christ.
Maana yake ni kwa damu yake.
It is through his blood.
Unakuja mbele za Mungu kusifu.
You come before God to praise.
Huko kusifu ni dhabihu, lakini ili sifa yako ikubalike mbele za Mungu ni lazima iwe kupitia Yesu Kristo.
That praising is a sacrifice. To be accepted before God is a must. To be through Jesus Christ.
Fikra yako isiwe juu ya kinanda, juu ya drums, juu ya waimbaji, au juu yako mwenyewe.
You meant to be only on the keyboard, or in the drums, or in the singers, or on yourself.
Iwe ni juu ya Yesu aliyetangulia kujitoa dhabihu iliyokubalika mbele za Mungu, na kwa njia yake mimi nami naweza kuleta dhabihu
But upon Jesus, who gave himself as acceptable sacrifice before God. And through that one, I can bring my sacrifice too,
ziwe manukato
to be a good essence,
yanayopendeza katika pua za Mungu.
pleasing upon the nose of the Lord.
Hata maisha yako matakatifu ni dhabihu mbele za Mungu, lakini kama haitakuwa kwa njia ya Yesu Kristo, hayakubaliki.
Even your holy life is a sacrifice before God. But if not through Jesus Christ, they are not acceptable.
Nilishawahi kuambia kuna mtu anaweza kabisa akawa hagusi mwanamke.
I once told you, there's a person who cannot be touching a woman.
Kwa hiyo tunaomjua kwa pembeni tutajua huyu ni mtakatifu
For us we know him by our side, we'll know he's holy,
kwa eneo ambalo linawashinda wengi.
where it is overcome many.
Lakini ni sababu gani hagusi mwanamke?
But why is he not touching any woman?
Unakuta kumbe anaogopa jini.
Maybe because he's scared of a demon.
Jini limesema
A demon told him
ana agano nalo, limletee mali au limpe uongozi, sharti usiguse mwanamke.
he has a covenant with it to bring him wealth or to give him leadership, but not touch any woman.
Kwa hiyo huyu anatenda matendo ambayo tunajua ni ya utakatifu, lakini sio kwa njia ya Yesu Kristo, ni kwa njia ya jini, akilifurahisha jini.
Now this one, he's doing holy things, but not through Jesus Christ. It's of another clean spirit, pleasing and clean spirit.
Kwa hiyo hiyo haikubaliki.
That is not acceptable.
Ni sawasawa na wewe ukianza kuishi maisha ya utakatifu kwa kuliogopa kanisa tu
When you start living a holy life by fearing the church
au kuogopa mchungaji, hujatoa dhabihu kwa Mungu.
or to fear your pastor, it's not a sacrifice before God.
Sasa kama ndivyo hivyo, utaishi maisha ya utauwa hata kama hakuna yeyote anayekujua, kwa sababu ni dhabihu kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
If it is how you do it, you live a holy life, even if there's no one who knows you, because you sacrifice before God through Jesus Christ.
Kwa nini unaogopa dhambi?
Why do you fear sin?
Unaogopa dhambi kwa sababu Yesu alikufa.
It is because Jesus died.
Kumbe dhambi ni mbaya kiasi hiki Mpaka Mungu hakumhurumia Yesu, akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
Sin is this bad. Until God not spare his son. He died upon the cross because of my sins.
Kwa hiyo kwa ajili yake na acha uovu.
Through him, for him, I'm going to live my wickedness.
Kwa hiyo utaishi maisha ya utauwa, na hiyo inaitwa dhabihu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo.
You live a holy life. It is called a sacrifice. But through Jesus Christ.
Unanielewa mpendwa? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo vyote vinavyoitwa dhabihu kwa Mungu, wewe unapaswa uvifanye kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Now, all the God sacrifice to God, you must do them by the power of the blood of Jesus.
Yaani uelewe zaidi, hebu
For you to understand more, let's read
soma waraka kwa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14.
2 Corinthians chapter 5 and verse 14.
Hebu soma.
Biblia inasema waraka wa pili wa Korinto sura ya 5:14, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sisi hatuendeshwi na sheria yoyote,
We're not led by any law,
lakini tunabidishwa na pendo la Kristo.
but we are constrained by the love of Christ.
Kwa sababu ya kumpenda Kristo
Because of loving Christ,
twafanya haya mambo mengine yote,
we do all these other things.
ni pamoja na kusifu na kuabudu.
Together with praise and worship.
Tunafanya hivyo kwa sababu Mungu alitupenda.
We do that because God first loved us, and He still loves us.
Mungu anatupenda. Twatoa dhabihu mbalimbali pamoja na mali zetu kwa Mungu, kwa sababu maisha yetu yamekuwa, yani tuna deni kwa Mungu.
We give different sacrifice with our wealth to God because our lives, we have a debt to God.
Hakuna tunachofanya kinachotosha.
Nothing we can do to be fulfilling.
Kwa hiyo tunamtolea mpaka na sadaka zetu.
We give until our sacrifices.
Ukishajua hivyo, hata huwezi kuhangaika sana kutafuta sababu za kutokutoa matoleo mbalimbali.
Once you understand this, you can't be in trouble by not to give different offerings.
Maana upendo wa Kristo wa kubidisha, huishi kwa ajili yako mwenyewe, huishi kwa ajili ya wanao, huishi kwa ajili ya mkeo, huishi kwa ajili ya mmeo.
Because the love of Christ, it constrains you. Not living for yourself, not living for your children, not living for your wife, not living for your husband.
Unafanya kazi sio kwa ajili ya watoto, unafanya kwa ajili yake.
You're working, not because of your children, but for Him.
Maisha yako ni kwa ajili yake.
Your life is for Him.
Kwa hiyo lazima sehemu ya mapato yako
It's a must part of your income to be given to God.
iwekwe kwa Mungu. Unampa Mungu, maana umetambua alichofanya kwa ajili yako.
You're giving it to God. You have known what He has done for you.
Hutaambiwa ni sadaka ya shukurani uanze kutengeneza mazingira ya kutokutoa.
Give it a thanksgiving offering. You start creating environment of not giving
Hutaambiwa habari ya fungu la 10 uanze kutengeneza mazingira ya kutokutoa, kwa sababu najua ni ibada yako mbele za Mungu.
about the tithe and prepare environment of not giving. You know it's your service before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sithamini wanangu zaidi ya Yesu.
I don't value my children more than Jesus.
Sithamini mume wangu zaidi ya Yesu.
I don't value my husband more than my God.
Sithamini mume wangu zaidi ya Yesu.
Not my hubby more than Jesus.
Sithamini chochote kingine zaidi ya Yesu.
I don't value anything apart from Jesus.
Sithamini kujenga zaidi ya Yesu.
Not even to build more than Jesus.
Yote hayo nitayafanya, lakini Yesu atakuwa wa kwanza.
I will do all these, but Jesus first.
Mungu wangu atakuwa wa kwanza.
My God first.
Unga mkono wako.
Wave your hand with me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kuna sauti inayokuambia usitoe sadaka.
There's a voice saying, don't give your offering.
Elewe inataka kukutenganisha na pendo la Kristo.
It wants to separate you from the love of Christ.
Kuna sauti inayokuambia wamezidi sadaka na wao.
A voice, many, many offerings in that place.
Inataka kukutenganisha na pendo la Kristo.
Want to separate you from the love of God.
Kuna sauti inayokuambia wamezidi maombi ya mifungo,
Prayer, fasting,
mikesha.
overnight.
Hiyo ni sauti inayotaka kukutenga na Kristo.
It will separate you from God.
Lazima umuonyeshe upendo wako.
You must show your love.
Hakuna wapendanao wawili wasiotendeana mambo yanayothibitisha mapenzi yao.
There are no who love one another, who don't do good to one another, to confirm their love to each other.
La sivyo
Otherwise,
haupaswi kuolewa wala kuoa.
you can't be prayed for. You need to marry or to be married.
Yako huyu mwanaume anayotakiwa kufanya kwa mmewe, na yako mwanamke anayotakiwa kufanya, mwanamume anatakiwa kufanya kwa mkewe,
The things the man is supposed to do to the husband, the husband to do to the wife.
ni kwa sababu ya pendo alilonalo.
It's because of the love between them.
Ndivyo ilivyo kwa Kristo na kanisa.
It's the same unto Christ and his church.
Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimepata laki, nakumbuka habari ya kazi yake.
I have gotten 100,000. I am about his work.
Nimepata milioni, sisahau kazi yake.
I have gotten a million. I am not forgetting his work.
Nimepata milioni, sisahau kazi yake.
I have gotten 1 million. I am not forgetting his work.
Lakini naweka kipengele cha kumwambia Mungu asante, kwa sababu najua wako wengine walitafuta kazi kama hii wakashindwa, walitafuta biashara kama hii, na wengine wanafanya kama hii nayoifanya, lakini hawajapata faida niliyopata mimi.
I am putting a portion to tell God thank you. Because I know others who saw the work like this, but they failed. They saw the business like this one. Others, they are doing the same as I'm doing. They're not going and profit, I'm getting the profit.
Ninaona upendeleo wa Mungu.
I am seeing the favor of God.
Kwa hiyo namwambia Mungu asante.
I'm telling God, thank you.
Na hii ni kwa sababu ya Yesu. Ukifanya hivyo, hata kama hautatoa ukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu anajua umefanya kwa njia ya Yesu Kristo.
If you do this, even if you don't give the name of Jesus, the name of Jesus, God knows you did for the way of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama huwa hatusemi, sasa tunaanza kusifu na kuabudu kwa jina la Yesu.
Now we begin to worship and praise the name of Jesus.
Bado kama nia kutoka ndani ilikuwa ni kwa sababu ya kutambua alichofanya Yesu, umefanya kwa njia ya Yesu Kristo.
Still, they deserve knowing what Jesus did. You did it in the way of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kuna wakati watu nasifu tu, alafu watu wanapona.
Sometimes just used to praise, then people get healed.
Kuna wakati tunazungumza tu neno la Mungu, alafu watu wanapona.
Sometimes with the word of God, people are healed.
Watu wengine wanaokuja wenye macho ya kidini wanasema, unaona, tunawaambia hawa ni mafrimason, hata wakutaja jina la Yesu.
Others who come in the religious eye, you say, you see this is a Freemason. They need to mention the name of Jesus.
Maskini wa Mungu, watu hawajui neno.
People don't understand the word.
Unaweza ukasema jina la Yesu usiwe kwenye jina la Yesu,
You can see them and it cannot mean the name of Jesus.
lakini kinachofundishwa kinamhusu nani?
What is taught is about who?
Kama kinachofundishwa kinamhusu Yesu, kwa hiyo mtu anayepona hata kama hatujataja jina la Yesu, amepona kwa jina la Yesu.
If it's about Jesus, even if I'm not mentioning the name of Jesus, they are healed by the name of Jesus.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Ulivyobatizwa, ulibatizwa kwa jina la nani?
How did they baptize in which name?
Walinibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
The name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Oh, hujabatizwa kwa jina la Yesu.
But not the name of Jesus.
Muulize, kwani kabla sijaenda kubatizwa, nilienda kubatizwa nikiwa naamini nini?
Ask them. Before I went to be baptized, what was I believing to be baptized?
Alafu nimetaja ubatizo. Wale mnaohusika, hakikisheni yale maji kule yanajaa, msije mkawa mmesahau.
Make sure the water is being filled.
Tunabatiza watu leo.
Today they be baptized.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ninaenda kubatizwa nikiwa nimemwamini Yesu.
When I believe in Jesus, I'm being baptized.
Kinachonipeleka kubatizwa ni kwa sababu nimeamini juu ya Yesu, nimeiamini Injili.
Because I believe in Jesus, I believe the gospel.
Kwa hiyo hata lisipotajwa jina la Yesu wakati nabatizwa, nimebatizwa kwa jina la Yesu.
If they won't say the name of Jesus, I'm being baptized, it is by the name of Jesus.
Watu wa Mungu, tuanze kujifunza neno.
Let's start learning the word.
Usifuatishe maneno tu ya watu. Punga mkono wako.
Don't follow just empty words of people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na hapa tumekusanyika.
It's like you have been gathering here.
Hata kama hatujasema Tunakusanyika sasa kwa jina la Yesu.
We are in the name of Jesus.
Lakini kila mmoja amekuja ili amwabudu Yesu Kristo.
Everyone came here to worship Jesus.
Kwa hiyo tumekusanyika kwa jina la Yesu.
We are gathered in the name of Jesus.
Hiki sio kikao cha sakosi.
It's not a circus meeting
Hiki sio kikao cha mkutano wa dini.
or the religious meeting.
Ni tumekuja kila mmoja kwa lengo la kuja kukutana na Yesu.
We are here to meet Jesus.
Kwa hiyo tumekutana hapa kwa jina la Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata unapoombea watu, huwa anashangaa sana watu wanaposema haya, kunywa damu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu.
Even if you pray for people, people say, drink the blood of Jesus, drink the blood of Jesus.
Ni kwa sababu ya uchanga wa kuelewa neno.
It's because of immaturity of knowing the word.
Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yote unayoyafanya, kama unayafanya kwa kuamini Yesu alikufa na akafufuka, hapo ni damu, hata kama hujaitaja.
All that you do, being like Jesus died and raised, that means it's the blood. Even if you have not yet mentioned it.
Naamini mmeelewa.
I believe you have understood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie andiko la pili.
Let's go to our second scripture.
Andiko letu la pili lipo kwenye Waebrania hiyo hiyo.
Our second scripture in the same book of Hebrews,
Ni Waebrania sura ya 10.
chapter 10.
Waebrania sura ya 10, tutasoma mstari wa 19.
Hebrews chapter 10, verse 19.
Biblia inasema, kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu.
The Bible says, therefore, brethren, with boldness to enter the holiest,
Kumbuka wakati ule patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu tu mara moja kwa damu ya ng'ombe jike wa mwekundu.
the holy of holies, only the high priest could enter once by the blood of the red bullock.
Aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka.
He entered the Holy of Holies once a year.
Sasa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu.
We have the boldness to enter the holiest of the holy.
Kwa ajili gani?
Why?
Maombi.
Prayer.
Kwa ajili gani?
Why?
Kusifu na kuabudu.
Praise and worship.
Kwa ajili gani?
How?
Kupata neema mbalimbali za kutumia kwenye maisha yetu.
To get different graces to use in our lives.
Tunapaingia patakatifu pa patakatifu, sio mara moja kwa mwaka, sio kwenda kanisani, ni wakati wote.
We enter the Holy of Holies not once in a year, not when you go to church. It's all the time.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa njia mpya.
But a new way.
Jamani, kuna njia mpya.
There is a new way.
Hebu tuambizane njia mpya. Na hiyo njia Biblia hapa inataja
The Bible says here,
iliyofunguliwa, iliyo hai. Hiyo njia ni mpya, halafu ni hai.
the way is new and alive.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nawaambia, if you used the types,
Kama ukitumia aina,
you were using the types, mifano mbalimbali, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, majivu yake unachanganya na maji, unanyunyiza wenye dhambi.
ulikuwa unatumia aina, different types, the blood of the bullocks, blood of the goats, even the ashes, together with water. You sprinkle the sinners.
Lakini sasa hutumii tena mifano, maana yule mfano amekuja, ndiye Yesu Kristo.
Now, you don't use the types because the types, he has come. It's Jesus Christ.
Kutumia mifano tena, nataka kusema hiyo mifano ni mikubwa kuliko mwenyewe,
Using types you're saying, they are greater than himself.
na hiyo ni hatari.
And that's the danger.
Usitumie mifano tena, yupo mwenyewe.
Don't use types. He is there already himself.
Usitumie mifano tena, yuko mwenyewe, na ameanzisha njia ya kufika kwenye uwepo.
Don't use type. He is there himself. He has begun a way to enter the presence.
Huhitaji Maria, huhitaji Mtakatifu Agustino, huhitaji Mtakatifu Inyasi, huhitaji kuwa na litania yoyote ya kukuleta kwenye uwepo aliye hai.
You don't need Mary. You don't need a Saint Augustino or Saint Ignace or to use any other way to bring you in the presence of the one who is alive.
Iko njia iliyo hai,
There is a living way.
na njia hiyo ni damu.
And this way is the way of the blood.
Maana kwa damu Yesu
By the blood, Jesus,
Mwaga damu yake tu, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka, kwa sababu mwili wake Yesu ulipokuwa unatobolewa ndipo ilikuwa linapasuka pazia.
After he sprinkled his blood, the Bible says, curtain in the temple was divided because his body, Jesus, when it was pierced, the veil was being divided.
Kwa hiyo njia iliyo hai ni ya kutambua na kuamini Yesu alikufa kwa mateso hayo tunayoyajua, na kwa sababu hiyo tumepewa access to the presence of God.
The living way is to acknowledge and to believe Jesus died by all that we know, and because of that, tumepewa kufikia uwepo wa Mungu.
Tunafika Mungu alipo freely kabisa, rahisi kabisa, kwa raha zetu tunaingia kwenye uwepo wa Mungu, patakatifu pa patakatifu, pale Mungu alipo.
We access where God is very easy with our pleasure. We enter the presence of God in the Holy of Holies, where God is.
Na ndio maana ya wokovu.
That's the meaning of salvation.
Sasa usirudi kwenye mifano, uanze kuchukua maji uyabadilishe kuwa damu, uanze sijui kusemaje.
Don't go back to the types. Take water, turn it into blood. To say this, no.
Wewe unaye mwenyewe halisi, unaye yeye mwenyewe halisi.
You have him himself. You have the real himself.
Ni sawa na mtu, Bwana Yesu asifiwe sana, yuko na picha, oh, nakupenda.
It's like a person. Praise the Lord. He has a picture. Oh, I love you.
Nilicheka sana jana, niliangalia kwenye mtandao. Yaani hawa watu wengine wanaweka mambo kwenye mtandao wanatusaidia, lakini kuondoa stress.
They help to take away all the stress.
Sasa jamaa anaangalia picha ya mke wake
The picture of his wife
kwenye simu, halafu anasema uende sokoni ununue nyama, ukija pika pilau.
in his phone. He said, go to the market, buy meat. When you come and cook pilau.
Sijui anaongea maneno mengi.
He's speaking many words.
Mke wake akatoka ofisi nani chumbani, akaja hapa, anamwangalia,
The wife came from the room and she came there and looking upon him
anamwambia mme wangu, kwa nini unaangalia picha alafu naizungumza na picha?
and telling him, my husband, why is speaking to my picture?
Anasema huoni hii picha?
He said, you see this picture?
Ni picha yako ukiwa umetabasamu.
It's your picture.
Sasa mimi naongea na toleo la wewe lenye raha,
And I'm speaking with your copy, which is happy.
kwa sababu nikiongea na wewe majibu, maneno, minuno na mambo mengine yote, mimi nachoka.
When I speak to you, though, the answers you give, the words you give, the way you get and offended, I get tired.
Mimi naongea na hii hapa, hii haiwezi hata kunijibu.
I'm talking to this and she's smiling. It can't even respond.
Najisikia raha maana nakupenda, lakini hayo maneno maneno hayo.
Because I love you. But these words,
Kwa hiyo hii picha hapa imetabasamu, naongea imetabasamu tu.
It is just smiling as I'm speaking.
Unaona, mwanamke akasema,
And it says,
akafyonza akaondoka, akasema now you see.
She went. Unaona?
Sasa niongee na wewe, ona sasa hivi tu tayari umeshafyonza na kuondoka.
You have already offended, you have already left.
Sasa huyo mwanamke alikuwa anataka badala ya kuangalia a type, look me, look at me, speak at me.
Now, that woman, she wanted, instead of kuangalia ile aina, niangalie mimi hapa, niangalie mimi hapa, nena na mimi.
Kwa hiyo hata na Yesu, kwa nini yule mwanamke alikasirika?
So even Jesus, why was she annoyed?
Kwa hiyo unapenda picha yangu sio mimi.
You love my picture, not even love me.
Kwa mwanamke akachukia.
That's why she was annoyed.
Kwa hiyo na Mungu naye anashangaa, Yesu anashangaa tunapoangalia mifano yake, vitu vinavyomwakilisha badala ya yeye mwenyewe.
Even God is also amazed. Jesus is surprised. When we look upon his type, things that represent him, instead of himself.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ungetumia picha kama amesafiri kwenda Marekani, lakini yuko hapo chumbani kwako, unatumiaje picha?
If you could have used the picture, maybe he has gone to America. But she is in the room. How are you using her picture?
Unatumiaje picha?
How are you using the picture?
Sijui ninavyoleta my thesis, do you understand?
Hivi mnanielewa kweli jamani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako. Umeelewa?
Do you understand?
Wewe umefika aliko Mungu mwenyewe.
You have reached where God is.
Huhitaji mtu akusemeshe, akusemelee kwa niaba.
You need somebody to speak to you or to speak on your behalf.
Wewe mwenyewe zungumza na Mungu.
Speak to God yourself.
Wewe mwenyewe ingia kwenye uwepo wake.
Enter in his presence.
Ndiyo maana ya kuokolewa.
That's the meaning of being redeemed.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Huhitaji nabii wala mtume wala nani akusemelee kwa Mungu.
You don't need a prophet or apostle to speak on your behalf before God.
Imeanzishwa njia, na hiyo njia ni mpya.
It has begun a new way. A new way.
Hiyo njia Ni kwa damu ya Yesu. Hebu tunisome tumalize hapo ili tuelewane.
It is by the blood of Jesus. Let's read and finish.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasemaje?
What is he saying?
Anasema hivi, kwa njia mpya iliyo hai tuliofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yani mwili wake.
It says, by new living way, concentrated for us, through the veil, That is
Basi kwa kuwa tunaye kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu, kwa imani timilifu, mioyo yetu ikiwa imenyunyizwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamiri mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi.
We have a high priest over the house of God. Let us draw true heart and fulfilled faith, our hearts sprinkled by evil conscience, bodies washed by pure water.
Unapoliamini neno unaoshwa.
When you believe in the word, you are being washed.
Unapoamini neno inafika hatua unabatizwa.
When you believe the word, you are being baptized.
Ubatizo una nguvu, unaoshwa.
Baptism has power. You're washed.
Lakini nguvu ya ubatizo ipo kwenye neno uliloliamini.
But the power of baptism is in the one that you believed in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Leo hii tunabatiza watu. Kama hujabatizwa, andikisha jina lako.
Today we'll be baptized. If you're not baptized, write your name.
Andikisha jina lako kwa mama nani? Nani? Nyamwanji, Rose Nyamwanji, please.
Write your name to Madam Rose Nyamwanji.
Rose Nyamwanji, simama wakuone.
Please stand and see you.
Huyo mwalimu mstaafu, andika jina lako kwake.
The retired teacher, write your name to her.
Ubatizo ni baada ya ibada ya pili.
To be baptized in second service.
Hata kama utatoka sasa uende, lakini rudi baadaye uje ubatizwe.
Go, then come back later to be baptized.
Ubatizo una maana katika ulimwengu wa roho.
Baptism it doesn't mean the spiritual realm.
Unaingia ndani ya yale maji, inakutengenezea kitu kwenye nafsi kwamba sasa unaanza maisha mapya.
You enter the water, it means something in your spirit. Now you've begun a new life.
Lakini kwa sababu mliamini neno, unaamini sasa wewe ni toleo jipya la maisha yako.
Because you have believed in the word, you are a new copy of your life.
Kwa sababu liliamini neno, hiki ni kitu unachokitenda kwa asili
You believe in the word. You're doing something natural.
kikiwa kinatimiliza yaliyotokea katika roho.
Fulfill what was done in the spirit.
Kwa wewe unakuwa umeoshwa, ni kama umechukuliwa ukasafishwa matakataka yote uliyokuwa nayo, na neno la Mungu lenyewe pia huosha, linatusafisha.
Now you're being washed. It's like you're being washed. All unclean things. Then the word washes you. It cleanses us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sio hivyo, tuna damu yenyewe inatuosha.
But the blood itself, it washes us.
Damu ya mbuzi ukimwagiwa unabaki na matone ya damu.
When you splash the blood, you remain with the of blood.
Kama una nguo nyeupe inakuwa na madoa ya damu, madoa mekundu.
If it's a white cloth, you have the spots of blood, the red spots.
Lakini damu ya Yesu ikikujia, it is amazing.
When the blood of Jesus comes upon you, yani ni jambo la ajabu sana.
Wewe unatafakari, inakuacha mweupe,
I meditate. It just leaves you clean, white.
unakuwa mweupe, unakuwa safi.
You become white. You become clean.
Ukisogelewa utakuwa unanukia damu ya Yesu.
When somebody comes near to you, you smell the blood of Jesus.
Hii damu ni repugnant to the demons,
This blood inafukuza mapepo.
hayapendelei harufu ile.
They don't love that smell.
But that blood, the smell attracts good things from the kingdom.
Hiyo damu, hiyo harufu inavutia vitu vizuri katika ufalme wa Mungu.
Inavutia, inavileta kama kwa sumaku kwenye maisha yako.
It attracts. It brings like a magnet to your life.
Na haiji juu yako kwa sababu nasema najifunika damu.
Not why cover the blood.
Unapotamka naamini nimetakaswa kwa damu, nimeoshwa kwa damu.
It's by declaring in belief that I am cleansed by the blood. I'm washed by the blood.
Yesu Kristo alikufa msalabani, na ile damu aliyomwaga imeniosha, nimehesabiwa haki kwa ile damu.
Jesus Christ died on the cross, and the blood I shed, it has washed me. I am counted righteous by that blood.
Unapotamka namna hiyo, mimi ni mtakatifu wa Mungu, ile damu inafanya kazi kwenye maisha yako.
When you speak like that, I am the holy man of God. That blood, it works in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwa hiyo unafanya nini?
And how do you do it?
Unakuwa safi.
You remain clean.
Kama vile ukitumia omo, nguo yako inabaki na harufu ya omo, ndivyo na wewe unavyooshwa kwa damu unabaki na harufu ya damu.
Like when you use Omo, your clothing is Omo smell. That's how you, when you're washed by the blood, you remain with the smell of the blood.
Na hii damu sio ya babu yako, hii damu sio ya bibi yako, ni damu ya Yesu.
Not for your relative or your grandma, but the blood of Jesus.
Kwa hiyo unakuwa unanukia damu ya Yesu ambayo inayatisha mapepo, lakini inavuta vitu vyema vikujilie.
Now you smell the blood of Jesus, which repels the demon and attracts good things to come your way.
Haleluya! Na ili iendelee kuwa na nguvu, Endelea kukiri ambacho hiyo damu inanena mbele za Mungu.
For it to have Keep on professing what the blood speaks before God.
Utayaona hayo mambo yote yanakuja.
You see all these things coming to you.
Lakini ukiona kiri na damu ya kunguni, nina malaana, ndio maana siolewi, na malaana, ndio maana sipati kazi, na malaana, ndio maana nimeachika.
But you say, I have an ancestor blood. I have curses. Because I'm not getting married. I have curses. I can't get employment. I have a curse. That's why I'm divorced.
Hiyo damu haifanyi kazi.
Blood cannot work like that.
Ombewa mpaka uwekewe na miguu ya watumishi,
You've been prayed for until they even lay their legs on you.
mpaka upakwe na mafuta mengi kama pipa la mafuta, bado hautapokea, kwa sababu ile damu inafanya kazi kwa wanaoamini, na kama wanaamini wanatamka.
Even to anoint like a tank of oil. Still you'll not receive. Because the blood only works to those who believe. If they believe, they declare.
Haleluya, haleluya. Ninaamini toka tumeanza kujifunza kila siku asubuhi au usiku au mchana, unakiri hayo
Every day, morning or even night, or in the afternoon, you profess these.
angalau tu yale mambo saba, angalau tu mambo saba, lakini nimetaja karibu mambo 15 kila tunavyoendelea kujifunza, kama umekuwa makini kuweka kumbukumbu.
At least those 7 things. I like 15, I will keep on learning. If you are careful to put your notes.
Sasa unapoyakiri hayo, yanaanza kufanya kazi katika ulimwengu wa roho na maisha yako yatakuwa tofauti.
When you declare those, they work in the spiritual realm. And your life will be different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa hiyo tumkaribie Mungu.
Let's go near to God.
Lakini amesema hivi kwenye mstari wa 23, tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
23, he says, let's hold fast the profession of our faith without wavering. For he is faithful, he that promised.
Kwa hiyo ukiri wako usibadilike.
Don't change your profession.
Hata kama unaona bado unaumwa, endelea kukiri, kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Even if you're still sick, keep on professing. By his stripes, I am healed.
Unajua, unaposema hivyo unatamka ile damu iliyomwagika alipopigwa ifanye kazi kwa niaba yako.
When you say that, the blood was spilled when he was whipped to work on your behalf.
Alitoa uzima.
He gave his life.
Ule uzima ndio unakuja unakuwa afya ya mwili wako.
The life become health in your body.
Ndiyo, unaposema ni alitwaa laana zangu zote, linatimia lile neno akiwa msalabani, laana zote ziliwekwa juu yake.
Yes. When he took away all my curses, it fulfilled upon the cross. Curses was put upon him.
Kwa hiyo inakuwa inatolewa laana iliyokuwa juu yako, inapelekwa kwake, wewe unabaki salama.
Curses upon him been taken away and kept upon him. You remain safe.
Usibadilishe ukiri wako, hata kama unayoyaona yanafanania laana, hata kama unayoyaona yanafanania magonjwa, wewe kiri.
Don't change your profession. Even if what you see, they are like a curse. Even if what you see, they are like diseases. Keep on professing.
Na unavyoendelea kukiri, ghafla malaika watatumwa.
And the more you profess, angels will be sent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa maana yeye ni shahidi mwaminifu, na aliyeahidi lazima atimilize.
Because he's a faithful he that promised will fulfill it.
Can you say amen somebody? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. That was just a reminder.
Hiyo ilikuwa ni kumbusho tu.
Sasa tuangalie Zaburi ya 105.
Let us go. Psalms 105.
Zaburi ya 105 tutasoma mistari minne au mitano ya kwanza.
Psalms 105. We read the first 4 or 5 verses.
Halafu tuwe katika ibada ya shukrani.
Then we be in our Thanksgiving offering Sunday.
Kwa sababu ni kukumbushana tu.
Just to remind one another.
Zaburi ya 105.
Psalms 105.
Zaburi ya 105.
Psalms 105.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say? I read.
Na shike sana ungamo la tumaini.
No, no, no.
Peleka Zaburi. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Verse 4, verse 1.
Kuna siku nitakuwa na zaidi ya saa nzima kueleza hicho,
I will explain on that.
lakini kwa ufupi, Mungu anataka uwe na hamu
God wants you to have that desire
ya kutaka mambo ya Mungu.
of wanting things.
Sijasema mstari wa 4, mistari minne ya kwanza. Mistari minne ya kwanza maana yake mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sio mstari wa 4.
Not verse 4.
Haleluya.
Hallelujah.
Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Give thanks unto the Lord. Call upon his name. Make known his deeds among people.
Usiharakishe kuondoa, utaondoa nikikwambia. Haleluya.
Hallelujah.
Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Give thanks. Call upon his name. Make known his deeds upon people.
Kwa hiyo ina maana kwamba kumshukuru Mungu ni kuliitia jina la Bwana.
It means that to thank God is to call upon his name.
Yaani wewe kuliitia jina la Bwana, mara nyingi watu wa imani wanajua ni kwa ajili ya matatizo.
Calling upon his name, faith people know, it's only for problems.
Kama una matatizo unasema kwa jina la Yesu, mwanangu apone.
Yet if you have problems, you say in the name of Jesus, my daughter to be healed.
Huko ndio kuliitia jina la Bwana.
That is calling upon the name.
Lakini kumbe kuna njia rahisi ya kuliitia jina la Bwana.
But yet, there's an easy way to call upon the name of the Lord.
Mshukuru Mungu.
Is to give him thanks.
Wewe unasema asante Baba, kwa sababu mwaka jana nilipoumwa uliniponya, mwanangu alipoumwa ulimponya, lakini pia katika neno lako Yesu Kristo uliyetwaa magonjwa yetu yote, ukautwaa na udhaifu wetu wote.
You say, thank you, Lord. Because last year, when I was sick, you healed me. When my child was sick, you healed her. But in your word, Jesus Christ, you took away our diseases and all our afflictions.
Asante, kwa maana sisi sio wagonjwa.
Thank you. Because you're no longer sick.
Unaona, ukifanya hivyo umeliitia jina lake.
You see, when you do that, you have called upon his name.
Kitu cha nyongeza, ukifanya hivyo umeitia damu ya Yesu.
Another thing, you have called upon the blood,
Lazima nguvu ya jina na nguvu ya damu itafanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu umemshukuru Mungu.
the power of blood, and the blood, it will work in your life because you have thanked him.
Lakini kumshukuru Mungu pia ni kutangaza matendo uliotendewa, yasibaki ya kwako tu, sema kwa watu.
But to thank God also, it is to declare the deeds you have been done. Don't remain to you yourself. Speak them to people.
Na mahali pazuri ni wakati wa ibada.
And it's in good place, in the place of service.
Omba nafasi tukupe, simama useme ukuu wa Bwana.
Ask permission we give you. Stand and say the greatness of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila ambacho Mungu amekutendea,
What God has done.
kufanya hivyo
By doing so,
ni kumshukuru Mungu.
it is to thank God.
Twende mstari wa pili.
Let's go to the second verse.
Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote.
Sing unto him his psalms. Think of his wondrous work.
Sasa wale mnaokuwa na neema ya kutunga nyimbo,
Those who can compose songs,
tengeneza nyimbo zinazotafakari ajabu za Mungu, ili tunapoimba tuimbe tukitangaza mambo makuu, tukitangaza aliyotutendea.
compose songs about the wondrous works of God. When we sing, we should sing, declaring the good works, what he has done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mnapotutungia nyimbo za Zakayo alikuwa mfupi akamnani, hapo hatutangazi ukuu wa Bwana.
When you compose songs, Zacchaeus was short. You're not declaring the goodness of God.
Ayubu alipigwa sijui akafanyaje, lakini akadumu kuwa mwaminifu.
Job was still faithful and was sick.
Ile bado hatutangazi ukuu wa Bwana.
We're not declaring the goodness of God.
Lakini unapotufanya tutafakari, Kristo ulichukua dhambi yetu, ukafa msalabani, lakini ulifufuka, umeshinda kwa ajili yetu, umeshinda kwa niaba yetu.
But he meant us to meditate that he took away our sin and you died upon the cross and you rose up. You overcame for us. You overcame for us.
Wewe ni Bwana, ni Bwana wa mabwana.
You are the Lord, the Lord of Lords.
Watu wote wanakiri, mapepo wanasujudu mbele yako, na mimi nasujudu leo, maana wewe ni mkuu, hakuna aliye kama wewe.
All men declare. The demons bow before you. And I'm bowing before you too. Because you're great. There is none like you.
Upendo wako ni wa ajabu, ulinipenda hata nikiwa bado na kukufuru, hata kama bado nilikuwa bado nakutukana, bado wewe ulinipenda.
Your love is amazing. You loved me. Even as still blaspheming you. When I was still insulting. But you loved me.
Unapoimba namna hiyo, una wimbo wa namna hiyo, hata kama ni kwenye flash, kwenye gari lako au kwenye sabuufa yako, hapo utakuwa tafakari mambo mazuri.
When you sing like that, a song like that, even if in your flash, in your car, maybe in your subwoofer, you'll be meditating the wondrous things.
Lakini nani kama mama?
But who is like mom?
Oh, nani kama mama? Ndio wimbo.
Who is like mama? That's the song.
Ya haitusaidii.
It does not help us.
Ni kweli mama ni wa muhimu, lakini tunataka roho zetu zipokee kitu kutoka kwa Bwana.
It's true, mama is important. But we want our spirits to receive something from the Lord.
Punga mkono wako.
Wave with me.
Kwa hiyo shukurani ipo pia kwenye kutafakari matendo yake makuu.
Thanksgiving is also in meditating wondrous things of God.
Na yote jamani yanatokea kwenye kisima cha
And all these, they come from a well of Calvary, that he died and was buried, and he rose and ascended very high, sitting on the right hand of the Father.
kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa juu sana, akawekwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na siku moja atarudi kuhukumu walio hai na walio wafu.
One day he'll come back to judge the living and the dead.
Kutokea kwenye kisima hicho ndipo kuliko na matendo makuu ya Mungu.
From that well, is when there are wondrous things.
Ehe, mstari wa 3.
Verse 3.
Mwimbieni, mwimbieni, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
The holy
Kushukuru inaambatana pia na kujisifu kwa jina lake.
to thank goes together with to praise by his name.
Glorying in his name.
Kulisifu jina lake.
Glorying in his name.
Kulitukuza ndani ya jina lake.
No, glorying in his name. Kujisifu katika jina lake.
Kujisifu katika jina lake.
Yaani wewe mwenyewe unajisifu, lakini kwa sababu ya kila alichofanya yeye.
Yourself, you glory, but because of what he did.
Kwa mfano, ukiwa unaimba wimbo,
Maybe you are singing a song,
mimi ni mwanao,
I am your son.
umeniokoa, mimi ni mtakatifu kwa sababu ya kazi yako ya msalaba.
You have saved me. I am holy because of your work upon the cross.
Hapo unajisifu wewe, lakini unajisifu katika yeye.
You are glorying yourself, but you're glorying in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na lazima unapofanya mambo hayo unafanya kwa furaha.
When you do these things, do them rejoicing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mfano mrahisi niliwapa ule wimbo wa nani?
I give an example of the song.
Ule wimbo wa Sinach unaosema rejoice, I am more than a conqueror.
The song of Sinach. It says rejoice. Mimi ni zaidi ya mshindaji.
Sijui ni nini. Hayo ni maneno ya kujisifu,
They are glorifying words.
lakini katika Bwana unajisifu katika yale ambayo Bwana ametenda.
But in the Lord, you're glorying in what God has done.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror.
Unajisifu katika Bwana.
You are glorying in the Lord.
Hata ule wimbo mwingine, I know who I am,
Even that song, ninajijua mimi ni nani.
na wenyewe ni wimbo wa Sinach.
It's a song of Sinach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
I know who I am.
Ninajua mimi ni nani.
Sasa huo wimbo ni wimbo wa kujisifu katika Bwana.
And that song is a glorying song to God.
Kwa hiyo ukiwa unaimba namna hiyo, unamsifu Mungu, hata kama ni katika kujikumbusha nafsi yako ulichotendewa.
When you sing like that, you are praising Him. Even if it's by reminding us so what has been done.
Na ile tayari ni shukurani.
And that is a thanksgiving.
Unafurahi, umenifanya mwanao, umenipa kushinda, umenipa haki.
You are rejoicing. You have made me your son. You have been overcomer. You have given me righteousness.
Ukiwa na furahi,
When you're rejoicing in your heart,
kama ule wimbo mwingine wa yule anayesema shangilia,
that's when I say rejoice.
shangilia, sijui nini nini.
Piga kelele kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
You are glorying in the Lord.
Unajisifu kwa jina lake.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Kwa hiyo unapofanya namna hiyo, hiyo ndio shukrani.
When you do such, that's thanksgiving.
Tuangalie mstari wa 4.
Verse 4.
Alafu nakuwa mwepesi kuziondoa, sijui kwa nini. Kwa sijamaliza.
Verse 4, please.
Mstari wa 4, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Seek the Lord and his strength. Seek his face daily.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Seek the Lord. Seek his face daily.
Hili jambo linafanywa kwa maombi, lakini ili litendeke kirahisi,
This is done through prayers. For it to be done easily, learn to give thanks.
funze kushukuru. Kwa mfano, umeamua kuwa na maombi yako marefu, siku 7, siku 3, siku 10, siku 20, siku ngapi, wewe uwe na sehemu kubwa ya kumshukuru Mungu.
You want to have a long prayer, maybe 7 days, or 3 days, or 10 days, or 20 days, or maybe these days. Have a great part to thank God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hata ile Lord's Prayer, Ile sala ya Bwana ina kipengele moja kati ya vipengele 7 ni shukurani.
Hata ile sala ya Baba, the Lord's Prayer, it has a part. One of those 7 parts is thanksgiving.
Kwa hiyo jifunze kuwa na shukurani.
Learn to be a thankful person.
Usiwe tu na maombi ambayo wanaita shopping prayer list. Yaani kama vile umeenda sokoni kununua, nitanunua matikiti, nitanunua maembe, nitanunua sijui nini.
Maombi kama ya kununua vitu. Shopping list prayer. I'll buy this.
Kwa hiyo unakuwa umeisoma shopping list yao kwa Mungu.
You just reading a shopping list to God.
Shati la harusi Mungu,
The wedding shirt.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na suti
And the suit.
nipendeze siku ile kwa jina la Yesu.
So look good on that day. In the name of Jesus.
Unajua ile familia ni watu wazito sana.
That's family of heavy people.
Wakiniona na kasuti suti ka ajabu ajabu, watanidharau.
When they see me with a funny, funny suit, they will despise me.
Bwana Yesu nipe.
Father, give me
Alafu kiatu kinacholingana na suti ile.
a shoe
Hiyo ni shopping list.
which is compared to that's a shopping list prayer.
Sasa mara nyingi maombi yetu hayajibiwi kwa sababu ya kuweka hivyo. Wewe anza na shukurani.
You keep the answer. Start with thanksgiving.
Asante, umenifanya mwanao, umeniokoa, umenipa Roho Mtakatifu, umenipa hekima.
Thank you. You have made me your son. You have saved me. Given me the Holy Spirit. You have given me wisdom.
Unashukuru, asante.
You thank me. Thank you.
Hata nilipo yule dada akakubali, alivyo tu angenikataa.
That lady agreed. The way she should have rejected me.
Najua ni wewe Mungu, nimepata mke mzuri, libarikiwe jina lako.
I know it's you, God. I got a good wife. Blessed be your name.
Na zimebaki dakika siku chache tu.
Remaining few days.
Oh Mungu, umeendelea kuniweka hai mpaka siku hii itafika nitaoa.
You keep on being me alive. This still remain and I'm married.
Sasa Baba, naomba na shati sasa.
Now, God, I am not asking for a shirt now.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeanza na shukurani.
But you began in thanksgiving.
Kwa sababu hiyo Mungu atatenda.
Through that way,
Usi unaiondoa au inaondoka yenyewe. Usi unaiondoa. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
seek the Lord and his strength. Seek his face daily.
Sasa ni kwa shukurani unatafuta nguvu zake.
It's by thanksgiving you seek his strength.
Ni kwa shukurani unatafuta uso wake, na Mungu atatenda.
It's by thanksgiving you seek his face.
Mstari wa 5,
And God will do it. Verse 5.
zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Remember his marvelous work. Yes, that. Wonders and the judges of his mouth.
Wale ambao mnajua mna wito wowote, unajua kwamba Mungu huwa anakutumia kabla ya the next move, sehemu yako ya maombi kubwa iwe ya kukumbuka vile alivyokutumia.
Those of you know you have any calling that God uses you. Kabla ya hatua yako inayofuata, your place of prayer, it is before you to remember how he has used you.
Niliomba kwa ajili ya fulani, Mungu ulitenda.
I prayed for so and so and you did it.
Jinsi ulivyofanya nilishangaa.
I was amazed how you did it.
Hata kwa ajili yako mwenyewe nilikuwa na changamoto hii, Mungu ulitenda.
Even for myself, I had this challenge. God, you did it for me.
Oh, asante.
Thank you.
Zikumbuke ajabu zake.
Remember his wondrous work.
Na hiyo ndio inayotengeneza uzi wa yale mema uliyoyaona jana yaendelee kuonekana leo.
That it will make a thread. Good that you've seen yesterday to be seen unto today.
Utakuwa hutafuti neema mpya, utakuwa unafanya mwendelezo.
You won't seek for new grace. It will be a continuation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku ya Alhamisi ya ibada ya kuweka wakfu watumishi wa Mungu,
On Thursday, the ordination service,
Bishop wetu mkuu alikuwa hapa.
our Archbishop was here.
Sasa alikuwa amekuja baba mmoja ambaye naye ni bishop.
One father came. He's also a bishop.
Akasema, nimemfahamu Bishop Maboya toka miaka ya 90.
He said, I have known from the 90 years.
Yuko vile vile, hajapoteza alichokuwa nacho.
He's the same. He has not lost what he had.
Sana sana ameongezeka.
He has just increased.
Unaona, unatakiwa kuendeleza ulichonacho.
You're supposed to continue what you have.
Sasa namna ya kuendeleza ulichonacho, ulichokuwa nacho mwaka jana kiendelee leo.
How to continue what you have, what you had last year to be in this year, you should remember and remind God, God, you did this and that, and used me.
Ukumbuke na kumkumbusha Mungu, Bwana ulitenda hivi na hivi ukinitumia. Kwa hiyo unaweza ukaongezewa kakipengele kapya, ukaongezewa tena na tena na tena, kwa sababu usahau uliotendewa na Mungu.
You can be increased a new portion. You can add something new and again and again. Because you don't forget what God did for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani hapo nimewaibia siri kubwa sana.
There is a great mystery.
Jifunze kuwa unakumbuka yaliyotendwa na Mungu kwenye maisha yako.
Learn to remember what was done by God in your life.
Ndio maana wale watu walichukua jiwe wakaliita Ebeneza, ili kila wanapoliona waseme hata sasa Mungu umetutendea.
Those people, they took a stone and they called it Ebenezer. Whenever they see the stone, they say, even now, the Lord has helped us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila siku uwe na jiwe la kumbukumbu.
You should have a stone daily of remembrance.
Hata Yoshua walichukua mawe walioyachukua kwenye mto Jordan, wakayatengeneza mnara.
Even Joshua, they took stones from Jordan and they made there a pillar.
Ule ni mnara wa kumbukumbu kwamba maji yalisimama mbele ya uwepo wa Mungu, yakarudi yalikotoka, jambo ambalo halijawahi kutendeka hata siku moja.
It's a pillar of remembrance. The water stood in the presence of the Lord, and they went back where they were. It has never happened even before.
Ikawa ni kumbukumbu, ili kwamba wengine ambao hawakuwepo wakiuliza waambiwe Mungu alitupitisha kwenye maji bila daraja.
It was a remembrance. So as others who were not there, when they ask, they tell them, God made us pass through the water without a river, without a bridge.
Yalipoliona sanduku la agano yalirudi yalikokuwa yanatoka, tukapita kwenye nchi kavu.
When they saw the Ark of the Covenant, they parted where they came from. And we walked on a dry land.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na kumbukumbu.
Praise the Lord. Have that remembrance.
Hata Mungu amekupa hizi diary, ni za kazi gani?
Let us live in this diary. How do you use them?
Kila jambo zito unaliandika kwenye diary.
Every heavy thing, write it in your diary.
Ukishaliandika, umekuja mwaka mwingine una diary mpya.
When you write it, you came out in the new diary.
Yote ya muhimu unayahamishia diary mpya, kwa sababu baadaye yatakuwa mavitabu mengi yasiyo na maana.
Transfer them in a new diary. There will be many books later.
Kwa hiyo kila chenye maana unakirudishia kwenye diary mpya.
Every important thing transferred to the new diary.
Kumbukumbu ya mambo ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako.
Memory of what the Lord has done in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Na watu wa namna hiyo Mungu anawahesabu ni wanaye wenye akili.
People account them in the mindful sons.
Akisha kutambua Mungu yeye ni mwanaye wa akili, anakuongezea jambo jipya.
Once you know you're a mindful son, he increases you something else.
Lakini akishaelewa hutambui, hata ulicho nacho utakuwa kinaondoka.
If you know you don't remember, whatever thing will be taken away.
Badala ya kuongezeka utakuwa unapungua.
Instead of increasing, it will be deducted.
You'll be decreasing.
It will be decreasing.
You'll be diminishing.
Kitakuwa kinapungua.
Simama basi kwa mkono kwa Mungu wako.
Just arise on your feet.
Hallelujah.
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 Naweza nisiwe na muda wa kutosha kukupa nafasi kuja kusema mwenyewe hapa ili sote tusikie.
There won't be enough time for you to speak yourself, for all us to hear.
But at least you can speak by yourself to God.
Lakini angalau unaweza kunena mwenyewe kumwambia Mungu sasa hivi hapa.
Now you have some minutes.
Chukua dakika chache.
Speak to God what he has done for you.
Sema na Mungu kwa alichokufanyia in this whole month, mwaka huu mzima, hata ule mwaka mwingine.
Mwezi huu mzima, the whole year, the other year, speak to him.
Wewe sema naye.
Hata kitu kingine chochote.
Even if something else,
Inawezekana tumekuwa na ibada hizi za shukurani, lakini hujawahi kumwambia Mungu asante juu ya jambo fulani.
maybe we having this Thanksgiving offering. You have never told him about thank about this thing.
Mwambie Mungu asante.
Today tell him thank you.
Na nilikufundisha hivi, shukurani pia ni njia ya imani.
I taught you. Thanksgiving also is a way of faith.
Huwa hatushukuru tuliotendewa tu, tunashukuru hata yale ambayo hatujatendewa.
We don't thank for what is being done only, but also what is not yet being done.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Inaonyesha ya kwamba tunaamini, kwa sababu hakuna jipya tutakalotendewa, yote yameshatendwa.
It shows that we believe. Nothing new will be done to us. All has been done.
Alitakalo lote Mungu ameshalitenda.
All that he wanted, God has already done it.
Kwa hiyo wewe shukuru
Just thank him.
hata kabla jambo hujaliona, kwa sababu kila alilolitaka Mungu ameshalitenda.
Even before you have seen it happening. Whatever God wanted, he has already done it.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise the two hands to the air.
Speak to God.
Hebu sema na Mungu sasa.
Thank him.
Mshukuru.
Mshukuru sasa.
Just thank God right now.
Mwambie asante.
Tell him thank you.
Asante kwa yale aliyokutendea.
Thank you for what you've done.
Mwambie asante kwa yale ambayo hajatenda.
Thank you for what you have not yet done.
Na lifanye tendo hili
And do this thing
kwa njia ya Yesu Kristo.
through Jesus Christ.
Litende tendo hili ukiamini kwa njia ya damu unaingia kwenye uwepo wa Mungu.
Do this. Believe by the way of the blood, you're entering the presence of God.
Patakatifu patakatifu.
In the Holy of Holies.
Sema na Mungu wako mambo makubwa naye anayapokea.
Speak to God now. Great things.